Heshima unaipata kwa bro haipatikani kwa mtu mwingine yeyote, na thamani inayopatikana pale haipatikani kwa mtu mwingine yeyote.
Yeah.
Naweza kusema yule ndo mtu namba moja anayethamini dancers nchini, ukiachana na serikali, yani yeye ni mtu namba moja.
Kabisa kabisa. Yeah.
Trust me.
Oh, mtu ambaye anathamini dancers nchini Diamond ni namba moja.
Yeah. Ni namba moja, hakuna mwingine.
Noma sana. Unajua ni kubwa sana hii bwana Upupu.
Yo.
Nasikia maneno ya mzee. Jumba si unaliona lakini? Wigi si unaliona?
Ya, jumba liko sawa.
Umependa nini? Umependa jumba umependa wigi?
Ai.
Vyote bana. By the way, napenda ubunifu. Unajua mimi ni muumini sana wa creativity, so kitu ambacho nafanya ni sahihi sana.
True, yeah.
Mose Iyobo, famous dancer.
Yes sir.
Unaridhika pia na mafanikio ambayo uko nayo ukiachana umaarufu peke yake, mafanikio kwa maana ya issue za kiuchumi and stuff, yeah.
Ndio. Yeah. Nikiridhika maana yake inamaanisha nimekubali kufa maskini. Sitaki kuridhika. Hata vilivyokuwepo havitoshi, vinatakiwa viongezeke zaidi na zaidi. Na hata shilingi zilizokuwepo kwenye account hazitoshi, zinatakiwa ziongezeke. Na ndio maana tunafanya kazi kila siku.
Swali langu linakuja kwa sababu kuna watu wengi wanakuchukulia kama mfano na umeanza, by the way.
Yeah. Yeah.
Najua umeinspire watu wengi, wakina Chino wamekuja, wamedance, wamekuwa matajiri na wewe uko pale.
Yep. Yep.
So kuna namna watu wakiangalia, wakipima mafanikio yako Mose na watu ambao wamekukuta kwenye game, wanahisi kama umekuacha hivi. Ni kwamba bwana mzigo unao, hautaki tu kuonesha, ama ni vipi mzee wangu?
Kwa jicho la nyama ni kweli wamenipita, ila ukiangalia kiundani niko mbali sana. Yes sir.
Kwamba kiundani uko mbali.
Niko mbali sana sana, hata kugeuka nyuma siwezi kuwaona. Yep.
Alright. Sawa, tunaendelea sio? Mimi bado nawakumbusha, nitaendelea nawakumbusha kuhusu mzigo wa Mshua ambaye anahakikisha Watanzania wote wananufaika na pesa ambazo zinatoka kwake.
Tunadondoka tuko
Kwa shilingi 1000 peke yake una nafasi ya kushinda mkwanja kutokea kwa Mshua wa Cheza Pesa. Shiriki kadi ambavyo unaweza, kwa sababu huku bana kila mtu ni mshindi.
Ndio.
Na kila mtu ni mshindi.
Kila mtu ni mshindi wewe.
Na Mshua anakuhakikishia swala la mzigo. Mzee, hiyo utashindwa wewe tu. Sio kama umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo watu waendelee kushiriki Cheza Pesa.
Kabisa. Bwana Upupu hapo hapo ulipopiga.
Mose.
Pazuri sana mwanangu. Si ni watu wa kutunza mafaili, watu wa ku screenshot afu tutayatumia baadaye.
Ndio. Ndio.
Miaka miwili iliyopita, moja kati ya dancer ambaye naye alikuwepo pale Usafini anaitwa H Bajuni, alikuwa anafanya kazi pia na kina Mose Iyobo. Moja kati ya kitu ambacho alikiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna muda mwingine na inabidi niachane na career yangu nimeifanya toka nikiwa mdogo, kwa sababu nahisi kabisa ninaweza nikafa maskini. Ikanipa maswali na ikawapa maswali watu wengi sana, hata pia ambao wanatamani kufanya dancing, kwamba huyu jamaa kwa nini kaandika hivi? Ame dancing kwa mtu mkubwa sana, kwa mtu mwenye heshima kubwa sana, msanii mkubwa sana ambaye Mose anatuambia anathamini hawa madansa, lakini mtu kama H Bajuni kuandika kwamba naachana na hii career kwa sababu inaona naenda kufa maskini. Mose, inatisha mzee.
Inatisha kidogo.
Tafsiri yake nini Mose?
Tafsiri yake ni kutokujua thamani ya mtu uliokuwa naye.
Yeah.
Yeah. Na kukurupuka kufanya maamuzi yako binafsi. Yule mtu anaheshimu sana sanaa hii.
Yeah.
Anaheshimu, ukiachana sanaa, anaheshimu mtu na mtu, yani anaheshimu mtu binafsi. Ukiachana na kuwa kikundi na nini, lakini anaheshimu mtu binafsi. Hata ukimpelekea matatizo yako yanamvaa, yanakuwa ya kwake pia. Kwa ni mtu anathamini sana watu wake ambao wanamzunguka.
Yeah.
Anathamini sana watu wanaofanya nao kazi. Lakini inapotokea mtu anaandika hivyo, ni mtu yeye na matakwa yake na fikra zake, na hau mimi pia naweza nikaa sijui nini kilitokea huko mpaka ikafikia pale. Lakini trust me, nisikilize mimi, bro anaheshimu sana madansa.
Yeah.
Bro anasaidia sana madansa.
Na wakati huo Mose wengi pia wakachomoka ambao walikuwa wanafanya nao kazi kutimkia Marekani na vitu kama hivyo.
Yep. Yep. Swali lingekuwa kubwa ni kama mimi ningechomoka. Lakini still mimi nipo pale.
Yeah.
Basi ujue kuna shilingi pale.
Nimependa hiyo.
Yeah, mzigo upo.
Kwamba swali lingekuwa kubwa kama Mose Iyobo usingemuona WCB ambaye ndo founder wa Madancers.
Ndio ningekuwa ehe. Mimi nipo pale.
Mose kacheza na wale jamaa, unajua haja, unajua. Hey, walikuwepo pale yani muda mrefu pia. Mose ana kitu cha kutuambia.
Na nao maisha ni tofauti. Kuna wengine wanatafutaga tu daraja la kuvuka kwenda sehemu zingine.
Oh.
Labda wanaitwa kwa na focus zao zingine. Kwa mimi tokea waondoke ni watu fulani hivi kama nimewabariki, ni kwamba wamebadilisha tu upepo. Wameenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Inakuwaga hivyo kwenye maisha, unajaribu hichi kinakataa, unajaribu hichi kinakataa. Yeah.
Alright, hakuna noma. Hivi iliwahi kutokea Mose kwenye kazi hizi ambazo wewe unazifanya za kutunga style za Diamond na nini, ama kwenye show mliwahi kukwaruzana kiasi cha kwamba ukasimamishwa hata kazi, na ilikuwaje?
Vitu vinatokea, hey, kugombana na mzee inatokea mara kwa mara. Mara kwa mara tunagombana. Tushagombana US miaka mingi huko, yani muda wa kwenda kwenye show tulichelewa kutoka kwenye room. Alafu alikuwa ni mtu wa kwanza kutoka. Kwa alipofika tu nje akaambiwa dancers wako hawajatoka, akacheza. Kaondoka akaenda kwenye show. Sisi kutoka nje gari hakuna, bitu tumpigie promoter simu. Promoter kutuletea gari mpaka kwenda nakuta bro tayari ipo stage.
Bwana.
Unajua sasa alikuwa anasemaje? Msipande. Nikamwambia kicha yangu nilikopo naye, nikamwambia wewe si hapa tunacheza, afu akinuna mwache anune. Tukacheza na mwanangu, show ikaisha, lakini stejini pale ni hakuna ile connection ambayo inakuaga ya kila siku. Yeye kanaimbia zake huku, sisi tunacheza huku, na show ilivyoisha buyu lile lile mpaka tunarudi Bongo.
Minuno.
Minuno tu.
Ni nani sasa inafika time labda pengine anawakutanisha? Isha kutokea labda hamjawahi kuongeleshana kiasi kwamba bwana unahitaji msaada bwana Bigi, sasa inabidi tunamuingiaje hapa?
Oh, yeah. No, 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 yeye ni bro, anajuaga. Anaweza kanuna zake, ikapita time akutumia tu message. Kuna show tarehe fulani inabidi mazoezi. Sasa inabidi uendelee sasa. Inabidi uendeleze conversation.
Yeah.
Yani bro anajua kabisa hapa hivi vitoto hivi. Ngoja nijaribu kufika sawa.
Oh yeah.
Mose, kuna hawa jamaa zetu ambao sasa hivi wanakuja kwa kasi sana, content creator. Kuna mwamba mmoja hivi yeye amechagua kwenda na content ya Mose Iyobo kiukweli, na ilikuwa inampeleka sana kwa kipindi kile.
Chesco, Chesco msafi.
Chesco. Ilikuwa ni situation ya aina gani mzee wangu kuona kama vile kwamba mtu anapitia na ni style zako na anaingia napata riziki yake pia?
Alikuwa anifurahisha sana.
Yeah.
Kwa anacheka sana kuona video zake yule jamaa. Alafu kuna siku nafikiri alinipigia alikuwa anataka tufanye kitu kwa pamoja, sema ndo mambo yalikuwa mengi. Tukashindwa kufanya kitu pamoja. Lakini niko na furahi sana kumuona. Sana sana sana. Na sikujua kwa nini kaacha.
Yeah.
Sijui ni kimeendelea, niko na furahi sana kumuona jamani.
Ulikuwa unatamani.
Nilikuwa nacheka kumuona akipaka masiza. Hey, huyu ndo mweusi hivyo.
Noma.
Yeah, kweli.
Noma. Septemba 24 Mose Iyobo ulishare picha huko na Jason Derulo.
Yeah.
Wakati mna rekodi, wanarekodi ile ngoma ya Komasava ile. Kwenye comment pale chini kuna watu wengi huwa walikuwa wanaandika, wengine wanapongeza, kuna wengine pia wanatoa maneno kama ya kukejeli hivi. Akawa anatajwa pale, bwana huyo jamaa mbona amefanana na Didi sana huyo. Unajua zile comment za namna hii zinapokuja kwenye ukurasa wako na zinamwataki bosi wako, huwa unazitekea kiasi gani na zinakata pengine maybe kiasi cha kuona bwana hiki kitu gani kinaendelea?
Ndio. Iko mjinga unataka umpe cheo. Yaani mjinga mpe cheo. Waswahili wanakuambia mjinga mpe cheo. Kwa zile comment mimi za vile zikijaga huwaga zote nazilike.
Kweli?
Comment za vile zote mimi huwa nazilike kwa sababu mjinga mpe cheo aendelee kuwa mjinga, asisanuke. Yeah, asisanuke. Yaani usimsanue mjinga. Atakusumbua baadaye vibaya mno. Kwa mjinga mwache na ujinga wake. Kwa comment kama zile zikija, zamani zilikuwa zinanisumbua. Nilikuwa bado mtoto, zilikuwa zinanitesa, sasa nikamjibu mtu oya. Lakini sasa hivi sijibu mtu yote, na like na tembea zangu. Alafu ukiangalia nyingi ni fake page, na hata ikiwa ya ukweli unakuta page na watu 1000 unamjibu yani naachana naye. Yeah.
All right. Happy imetoka.
Yep.
Ndo project ambayo sasa hivi ipo sokoni.
Ndio.
Unaiona wapi ukiwa kama dancer kwenye engo ya ukimataifa zaidi, kwa namna ambavyo umeshiriki kwenye project zake nyingi, the way ambavyo ngoma inatembea, nataka kupata utabiri wako wewe na ukiwa kama dancer wa WCB.
Ngoma inaenda kuja kuwa kubwa zaidi ya Shu na Komasava, kwa sababu hivyo vyote unavyoviona ni mzee hajafanya chochote, ni ngoma tu yenyewe inaenda zake. Mzee bado hajaanza kutia mikono yake, hajaanza kutia nguvu, hajaanza kufanya yale ma challenge kwamba Moze tu tukacheze huku tukacheze huku. Bado vipande vyote unavyoviona vile ni vya kwenye video na vingine vya behind the scene. Ndio vile anavyopost. Yeah, bado hatujaanza kufanya.
Ndio maana unasema bado hajaanza kufanya chochote.
Ai. Mimi sinamjua huyo mzee.
Nini sasa anasubiri au ndo mambo ya upepo haya? Maana hapa kati na vurugu kali kaka.
Hamna upepo unaosumbua. Unaona Baba Levo anamuitaga Bro Lukuga. Lukuga ni upepo ambao haujawahi kufanania na kimbunga au ni kitu gani?
Lakini kuna wasanii wengine pia wakubwa wametoa project hapa.
Sijazisikia broski.
Kabisa.
Nasikia happy tu kila nikiamka, kila nikishika simu kiingia Instagram. Nasikia happy tu. Nisikia ngoma nyingine.
Bien na Alikiba hujapata nafasi kabisa kuisikiliza.
Wewe ndio unanisanua. Si mbaya, taifuatilia.
Bwana we. Okay.
Yeah.
Basi isikilize bwana Harmonize na ngoma yake pia mpya.
Hii itakuwaje?
Yeah.
Bwana.
Mose bwana. Bwana, Codex, real quick
Kwa sasa
Yeah, no, yeah.
bwana.
hizo nyimbo zingine mbili zinashindana zenyewe au inakuwaje?
Zipi?
Hizo mbili unazoniambia.
Si ndo zipo kwenye competition pia na Simba huko, na kwa sababu watu ndo na
Kumbe nyimbo mbili zinashindana na nyimbo moja. Bwana noma kweli. Unyama lakini.
unyama eh?
Game linachangamka.
Noma sana. Mwanangu unaitwa nani bwana?
Bwana, mimi naitwa Sam Tiger King.
Sam Tiger King.
Yeah.
WCB Day 1 ama tumejoin kati hapa?
Da, day one naweza nikasema tokea kipindi hicho.
Tukia namba 1.
Yeah.
Sasa mbona kama Moze anakuwa amechukua nyota nini mkubwa? Maana tunamuona Moze tu.
Amna, unajua bro, wewe ni kiongozi kwetu sisi. Chingine uoga siko tu kipindi hicho kupo tunafanya dancing kama vile ile. Asa brother anakuja kaja kutupa misingi mizuri ya dancing. Ndio maana mpaka leo tupo naye.
Hai bana, hongereni sana bana.
Yeah.
Unajua toka namba 1 mbali kaka.
Yeah, kitambo mzee, kitambo ndo safari imeanza hapa.
Mbali sana. Yeah.
Bana Moze, kwa upande wako wewe, moja kati ya mafanikio ya kitu chochote ya kazi yote ya sanaa pia kutoka nje ya mipaka kwenda kimataifa.
Ndio. Ndio.
Style yako, choreographer yako ilichezwa na msanii mkubwa kama Chris Brown. Nataka kujua impact baada ya pale, baada ya Chris Brown kucheza Koma Sava.
DM zilikuwa nyingi kutoka sehemu tofauti tofauti za kufanya kazi na watu tofauti, lakini hatukufanikiwa kufanya kazi kwa sababu ya makubaliano yote ya mimi na wao.
Yeah.
Lakini DM zilikuwa nyingi sana baada ya pale.
Yeah.
DMs nyingi zile za dance class, za kufanya ma dance challenge yale, na nyimbo yangu na nyimbo yangu, lakini hazikufanikiwa kwa sababu ya hatukufikia makubaliano.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Kwanza ilikuwa ni situation ya aina gani kwako Moze? Chris Brown kucheza style ambayo wewe pia umehusika kwenye kuitunga.
Kucheza Koma Sava.
Yeah.
Ni video nimeona asubuhi.
Yeah.
Nimeamka tu nimeshika simu kukutana nayo, nikashtuka kwanza labda AI inafahamu mitambo yake.
Yeah. Yeah.
Lakini naona mbona kila mtu anaipost, ikabidi nimnyanyulie simu mzee akasema, "Eh, mwanetu kaua," afu na yeye ndo aloipost unajua.
Yeah.
Yeah, bro ndo aliipost.
Yeah.
So kwangu ilikuwa ni kama nimezaliwa upya, nikaona bwana kumbe naweza kufanya vitu na watu wengine wakaviona na wakavifanya pia.
Yeah.
Kwangu ilikuwa ni sherehe kubwa sana hiyo siku.
Yeah.
Nakumbuka nilicheza maradufu hiyo siku ile nyimbo.
Hii kujikuta unafunja mwenyewe.
Niliicheza sana ile nyimbo. Sikwambii yani.
Yeah.
No.
Niliicheza sana ile ngoma. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana kwangu ile siku.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Moze, wewe pia unajua ukiachana issue ya kuwa dancer wa WCB, wewe brother, wewe ni celebrity.
Yeah.
Kwa sababu mfumo wako wa maisha unahusisha mambo mengine mengi.
Yeah.
Scandal, kwa sababu ushatoka na bebe za town ambazo zina majina na vitu kama hivi. Kwenye birthday ya Masha Love ilikuwa sijui mwaka jana ile.
Ndio.
Ukapost afu kaandika happy birthday Mama Cookie. Watu wakaja pale chini bana, kila mtu akawa anaandika jambo lake pale. Ulikuwa unamaanisha nini? Na kuna wengine wanatafsiri kama vile bado huja move on kwake.
Ilikuwa inamaanisha kama mimi ni baba wa yule mtoto na ninapokwenda yeye anatakiwa kupafata, yani mimi ndo baba na ndo mwenye maamuzi. Kwa kama nina mama mwingine anabidi amuite yule mama. Nilikuwa namaanisha hilo na sikuwa na lingine mzee wangu. Yeah.
Okay?
Mm.
So Masha ana mtoto na Dr. Kumbuka. Bwana, mtoa taarifa alinipa taarifa amekosea.
Kakutia chaka.
Mbona nasikia ni mzazi mwenzake?
Kwenye mitandao ni wazazi, lakini maisha ya kawaida hawana mtoto. Wote ni hawana watoto.
Kwenye mtandao ni mzazi.
Maisha ya kawaida hawana watoto.
Kwa Masha hana mtoto kabisa.
Wala Kumbuka.
Okay. Basi swali langu limekufa hapo.
Ibada tukibaki kwa Kuki hapo Moze.
Yeah.
Niko naona naye pia naye kama naye anafuata naye maji hufuata mkondo anakwambia. Naye namuona huko.
Kukinoma. Kukinoma. Kuki anaweza akatoka na challenge zake huko TikTok. Mimi mwenyewe sijawahi kuziona.
Yeah.
Baba tucheze hii. Sana mtegaga nifundishe sijui.
Mm.
Kumbe nikashaishika sana, waza huyu anasoma kweli wao anashinda TikTok.
Mwifa kama hujaona, basi nifundishe, lakini ukibaki peke yako, dada zangu mbona kama nazitupa hapa.
Okay.
Mtu anashinda TikTok muda wote na anashika hizo moves, saa ngapi anasoma?
Yeah.
Ila Kuki ni noma sana.
Yeah.
Noma noma, nimeona juzi kacheza challenge hapa kwa chombo hichi kimefuata maji.
All right.
Kushinda TikTok. Maana yake Kuki anamiliki chombo cha mawasiliano.
Mimi si baba bora sasa, ni Kuki akose simu sidharau hizo mzee wangu. Kuki simu anayo.
Yeah.
Sasa anayo, anazo.
Yeah.
Yeah.
Bwana, mbili mbili mkubwa.
Yeah, simu anazo.
Noma sana.
Ni yeye tu akipiga simu, baba anataka kitu fulani, kabla hajakata simu ni kimefika.
Na tukiuliza tutaambiwa hivi hivi kweli ama ndo kwenye mic tena hapo bwana Mose bwana. Kumbe kutoko mtiti upande wa pili.
Maneno bwana.
Ukiwa namba zao wapigie, mimi nipo hapa.
Inawezekana kabisa kwenye maisha tunayoishi haya tunakoseana na nini, lakini kuna yale mazuri ya upande wa pili wa mwenzetu.
Ndio. Yeah.
Ni kitu gani ambacho bwana unasema kwa yote ambayo tumevuka mimi na Auntie Ezekiel kwa maana Mama Kuki, ili bwana lazima nimpe maua yake.
Ndio.
Ni eneo gani ambalo yuko bora na unalikumbuka wakati wote?
Kunizalia mtoto wa kike.
Tabia? Maana hiyo ni biologically.
Tabia ya kunizalia mtoto wa kike ndio ilikuwa tabia nzuri. Yeah.
Zingine?
Sikuwahi kudili nazo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana mkubwa unaitwa nani brother wangu bwana?
Au unaitwa Kicheko au?
Bwana cheka.
Watanzania inabidi wakusikie mkubwa bwana.
Yeah, for sure.
Bwana mimi naitwa Keidari.
Keidari.
Yeah.
Bwana wana afya mzee.
Ah, wako vizuri, nuru ipo.
Dansi inalipa mzee. Ah, sana.
Keidari bwana, wewe ni kitu gani ambacho unakifurahia zaidi kufanya kazi na Mose pamoja na Simba Platinum?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwanza mimi namshukuru Mungu mpaka sasa hivi hapa nilipo. Na pia nashukuru sana mabrother zangu Sam Tiger, wengine pia hawapo. Ndio nifanya mpaka nikakutana na bro hapa. Na yeye bro kuniamini na kufanya kazi mpaka hapa nilipo.
Yeah.
Na ni kitu ambacho najivunia kikubwa sana.
Sehemu nyingine Kuna sehemu zingine uaminike. Tuendelee, tuendelee.
Kitu ambacho najivunia sana.
Kitu ambacho najivunia sana, bro ni mtu ambaye anamuelewa mtu the way jinsi alivyo.
Yeah.
Katika kila engo ambayo yeye anapaswa kufiti, basi yeye anafiti. Yeah.
Bana noma. Mimi nimejifunza kitu wa jamaa bwana, wanaheshimiana sana.
Sana mzee, sana, sana, sana.
Na hiyo nafikiri hiyo ndo nguzo.
Sana. Na hii kitu pia kwenye tasnia yao ya dancing kiukweli nataka ni hii ni kubwa sana, si kwa hawa tu. Nimegundua jamaa kama wana kama ushirikiano fulani, kupendana na vitu kama hivyo, hata kwa mjomba Chino kule tunaona vitu kama hivyo. Kuna love kwenye hii kitu ambacho jamaa wanafanya. Heshima sana kwenu wazee. Mwenetu mwisho hapo vipi?
Unataka uongelee hiyo?
Bunzi hapo hilo.
Inakuwaje bro?
Bwana kama kaa, unaenda kama nani?
Naenda kama Zafemi bro.
Zafemi.
Femi.
Bwana, hii ndio ile kibonge nini vibonge.
Ya, vibonge gang.
Ah.